Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya DarLiveTrends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya DarLiveTrends, lakini usisahau kama upo na mimi yule mtangazaji wako ninayejulikana kwa jina la Miss Kidzay, na leo bwana niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari ama zile update zile moto moto bwana ambazo zina trend katika mitandao yetu ya kijamii. Ili uwe wa kwanza kupata hizi update, unachotakiwa wewe mtazamaji wangu ni kitu kimoja tu, na kitu hicho sio kingine bali ni kusubscribe na kuturn on notification yetu bwana. Lakini bwana, tukumbuke kwamba kuna mastaa ambao kwa sasa hivi imekuwa ni gumzo sana katika mitandao yetu ya kijamii, na mastaa hao bwana ni wa Bongo Flava, ama nikimaanisha ni wanamuziki wa Bongo Flava, nikimaanisha star huyo ni yule mtu mzima DiamondPlatnumz akitokea katika kipande hichi cha TZ. Lakini tumkumbuke pia mwanamuziki huyu amekuwa gumzo sasa hivi na yule baby mama wake ambaye anatokea pande zile za Kenya, ambaye naye sasa hivi ni mwanamuziki, yani nikimaanisha ni mwanadada TanashaDonna bwana. Watu hawa sasa hivi imekuwa ni gumzo sana, na hisi kila mtu anatambua kuhusu gumzo la TanashaDonna na mtu mzima DiamondPlatnumz kuanzia pale walipoachana mpaka hivi leo, ni kwamba mambo yamekuwa mengi sana yanaendelea katika mitandao yetu ya kijamii, wengine wakiwa wanasema hivi, wengine wanasema hivi, lakini ukweli ni kwamba bwana, tunajua vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, ya kwamba yule mama ama baby mama wa mtu mzima DiamondPlatnumz anajulikana kwa jina la TanashaDonna aliweza kutuambia ya kwamba kwa sasa hivi haipo tayari kurudi kwa mtu mzima DiamondPlatnumz, lakini tukumbuke ya kwamba hakusema kwamba haturudi, amesema kwa hivi sasa hayupo tayari kurudi kwa mtu mzima DiamondPlatnumz. Amesema yupo tayari kwa sasa hivi. Kwa nini? Amesema kwa sababu sasa hivi yupo busy sana na kufanya muziki wake uzidi kwenda mbele sana, na pia licha ya kuwa ya kufanya muziki wake uende mbele, pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyo TanashaDonna kutoka pande zile za Kenya kwa sasa hivi ni mama wa mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Nasib Junior. Hivyo pia sasa hivi yupo katika harakati za kumfanya mwanae awe na furaha muda wote, japokuwa hayupo tena na mtu mzima DiamondPlatnumz, lakini yeye sasa hivi yupo katika nafasi ya kumfanya mwanae ajione kama yupo na wazazi wake wote wawili. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ni msichana ama ndiye yule baby mama ambaye anapendwa sana na mtu mzima DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke ya kwamba bwana, habari ya leo ambayo nimependa ni kujulishe wewe mtazamaji wangu ni kuhusiana na dada yake mtu mzima DiamondPlatnumz, ambaye dada huyu anajulikana kwa jina la Esma Khan bwana. Esma Khan leo amekuja na nini? Watu wengi wanataka kujua Esma Khan amekuja na nini. Tunajua Esma Khan bwana, ni watu wengi wanapenda kumuitaga Yuda. Esma Khan ni mtu ambaye anakuwaga na mambo mengi mengi sana, lakini tukumbuke ya kwamba bwana Esma Khan kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana, na mara nyingi anatuambia ya kwamba amebadilika sana na hakuna kitu kinachomkasirisha kama watu kumuita Yuda, kwa sababu yeye sasa hivi ni mtu ambaye anajielewa na ni mtu ambaye anaamua kusema yale ya ukweli kwa sasa hivi kutokana na nafsi yake jinsi inavyoamua. Lakini tukumbuke ya kwamba Esma Khan sasa hivi pia ameonekana ni mwanadada ambaye anaweza kumkubali sana wifi yake TanashaDonna kuliko wifi zake wote ambao waliwahi kuwa na mtu mzima DiamondPlatnumz. Hatuwezi kujua ni kwa nini sasa hivi Esma Khan ameamua kubadilika na kuwa na kuweza kumkubali sana mwanadada TanashaDonna. Mimi siwezi kujua ni kwa nini Esma Khan sasa hivi ameamua kubadilika sana. Lakini tukumbuke Esma Khan leo bwana amekuja na habari ya kusema ya kwamba familia yao haina tatizo kabisa kuhusiana na mwanadada yule kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la TanashaDonna.
Yani familia yao haina tatizo na wala pingamizi lolote la mwanadada huyo Tanasha Donna kuweza kurejea kwa mtu mzima DiamondPlatnumz. Esma Khan bwana ameweza kusema hayo baada tu ya sisi kumhoji, na Esma Khan aliweza kutuambia kwamba kwa kuwa sasa hivi familia yao haina tatizo siku zote, hasa linapokuja suala la watoto, yani nikimaanisha kwa sababu wana mtoto kule kutoka kwa nani? Kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna. Na pia ameendelea kwa kusema ya kwamba hata linapokuja suala la wazazi kugombana na kupatana ni jambo la heri, na mwanamke ambaye anatakiwa kuwa na kaka yake ni yule anayemsapoti, nikimaanisha kwamba mwanamke ambaye anatakiwa kuwa na kaka yake, yani mwanamke ambaye ni sahihi ambaye anatakiwa kuwa na kaka yake ni yule ambaye anamsupport. Lakini pia ameendelea kusema kwamba sisi familia yetu haina tatizo, hasa katika swala la damu yetu. Hata wazazi wetu waligombana na pia kurudiana ni jambo zuri tu, japo mi simsemei Diamond, ila kama dada yake nina sapoti mwanamke atakayemchagua kuwa naye na sapoti furaha yake pia. Maneno hayo aliyasema mwanadada Esma bwana. Mwanadada Esma sasa hivi anaonekana, yani hapo amesema tu, lakini kwa sasa hivi anaonekana bwana yupo upande ule wa mwanadada kutoka pande zile za Kenya. Tumeona mara nyingi sana mwanadada huyu amekuwa akisema ya kwamba yupo tayari na atafanya kila aina ya kumfanya mdogo wake aweze kurudiana na mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu Esma ameeleza kwamba amekuwa akimkubali sana mwanadada Tanasha Donna kuliko mawifi zake wote waliopita, yani nikimaanisha yule mwanadada ambaye alizaa na mtu mzima DiamondPlatnumz kutoka pande hizi za Tanzania ambaye anajulikana kwa Hamisa Mobetto. Yupo yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Lakini pia mwanadada Tanasha sasa hivi ndiyo mwanadada ambaye anaonekana anakonga sana mioyo ya familia ya mtu mzima DiamondPlatnumz, nikimaanisha Nasibu Abdul. Yani ni kwamba sasa hivi Tanasha Donna bwana amekuwa ni mtu ambaye anasifiwa sana na familia hiyo ya mtu mzima DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Tanasha Donna yeye bado yupo katika msimamo wake ule ule wa kusema ya kwamba kwa sasa hivi hawezi kuzungumzia lolote kuhusiana na mtu mzima DiamondPlatnumz ama kuhusiana na kurudi kwa mtu mzima DiamondPlatnumz, japokuwa amesema ya kwamba sio kwamba hatorudi kwa mtu mzima DiamondPlatnumz, lakini kwa sasa hivi yeye anachoomba watu wawe na subira, kwa sababu kwa sasa hivi hakuna chochote anachowaza kuhusiana na mtu mzima DiamondPlatnumz, bali yeye anachowaza ni kuhusiana na muziki wake kwenda mbele zaidi, na pia anachowaza ni jinsi gani ataweza kumfanya mtoto wake awe na furaha hapo baadaye. Mimi sina mengi ya ziada bwana. Unachotakiwa wewe hapo ni kucomment kutokana na maneno aliyosema mwanadada Esma Khan ya kwamba familia yao haina tatizo lolote kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna na wapo tayari kumpokea mwanadada Tanasha Donna kwa mikono yote miwili. Mimi sina cha ziada. Unachotakiwa wewe hapo ni kusubscribe na kuturn on alama ya kengele, nikimaanisha unabofya hapo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujipakulia zile habari moto moto.